Mwalimu, umeondoka katika dunia hii, lakini fikra na vitendo vyako bado viko Tanzania, Afrika na dunia nzima.
Kwa majina anaitwa Mary Mboya, ni afisa umwagiliaji mkoa wa Dodoma. Maono ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji na kuinua kikamilifu sekta ya kilimo yalianzishwa tangu siku nyingi na Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, ambaye kwa kipindi kirefu alitamani kilimo kiwe kama uti wa mgongo wa taifa letu, basi kiwe kimeinua uchumi wa taifa. Kwa kipindi hicho chote hatua mbalimbali zilifanyika kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji kinaongoza sekta ya kilimo katika kuinua uchumi wake. Hata hivyo, awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa kipindi hiki tumeanza kuona kuanzia awamu hii ya sita ianze, mabwawa yale ambayo yalikuwa yamepangiwa au yametazamiwa tangu miaka hiyo, sasa utekelezaji wake unaanza kukamilika. Kwa mkoa wa Dodoma kwa mfano, mathalan, tuna mabwawa mengine ambayo yamejengwa ya kimkakati, mabwawa mawili. Moja liko wilaya ya Chamwino ambalo kwa sasa liko kwenye hatua ya utekelezaji ya 80% kukamilika. Na hili bwawa linatarajia kumwagilia hekta zaidi ya 3,500 za umwagiliaji na litanufaisha wakulima karibu 20,000, kwa sababu eneo hili pamoja kwamba tunaanza awamu ya kwanza ya hekta hizo 3,400, kuna eneo linalofaa kwa umwagiliaji ambalo litaweza kuendelezwa kwa kilimo cha umwagiliaji. Na tuna bwawa la pili ambalo linaitwa Msagali. Bwawa hili pia mkandarasi yuko kazini na utekelezaji wake uko 75% mpaka hivi tunavyoongea. Bwawa hili pia linatarajia kwamba pamoja na skimu iliyopo ambayo ni zaidi ya hekta 800, lakini pia kutakuwa na upanuzi wa skimu hiyo kufikia hekta 3,500 na eneo linalofaa kwa umwagiliaji linafika hekta 5,000. Kwa hiyo eneo hilo litaendelea kuendelezwa kwa awamu mpaka tunaweza tukafikia hekta zote 5,000, na tunaamini itanufaisha wananchi wengi wa Mpwapwa na wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Pamoja na hilo, tuna bwawa ambalo usanifu wake umeshakamilika. Bwawa hili ni bwawa la Kisese. Bwawa la Kisese lilibuniwa na wananchi wa kule na likaanza kutafutiwa fedha kwa ajili ya utekelezaji wake tangu miaka ya 1980, lakini hatimaye mwaka huu limefanikiwa kupata ufadhili kupitia serikali yetu ya Tanzania na litajengwa. Wataalamu wa usanifu wako mezani sasa, wamekamilisha kazi ya usanifu na tunatarajia kutangaza hii nafasi kwa ajili ya mkandarasi atakayejenga bwawa la Kisese lililoko Kondoa. Bwawa hili litamwagilia hekta zaidi ya 3,000 na kuna eneo la pembeni ambalo linaweza likapanuliwa kuongeza upanuzi wake. Tuna pia miradi mingine inayoendelea ya kimkakati. Kwa mfano, tuna miradi ya vijana eneo la Chinangali, tuna miradi ya vijana eneo la Ndogowe ambayo ni wilaya ya Chamwino, tuna miradi ya vijana eneo la Ikumburu ambayo ni wilaya ya Bahi, na kote huko serikali imetenga fedha na inatarajia kukamilisha ujenzi wake kufikia 2024-25. Kwa hatua za sasa ni usafi wa maeneo na ukamilishaji wa manunuzi kwa ajili ya miundombinu na ujenzi. Tunatarajia kufikia mwaka 2025 mkoa wetu wa Dodoma utakuwa na miradi ya kimkakati iliyokamilika zaidi ya 6. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana Tume ya Umwagiliaji kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanyika, na tunawashukuru wananchi wote na uongozi wote wa serikali kwa jinsi ambavyo tunashirikiana na kushikamana katika kutekeleza majukumu yetu kwa pamoja.
Kuilisha dunia, kuilisha Afrika, kuilisha dunia. Samia ongoza njia.
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu, tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine.